Taja jina la baba wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani babu kutoka katika upande wa mama alikuwa anaitwa nani?
Wahab.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Madina.
Eh?
Madina.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Akiwa na miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Katika mji wa Abwa ambapo kati ya Maka na Madina.
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwasalimia wazazi wake na kumuonyesha mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani nimejiandaa vizuri na kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wetu wa maswali. Hawa ni vijana kutoka katika matawi ya hapa mkoani Simiyu ambao watajitambulisha majina yao pamoja na sehemu ambazo wametoka.
Kwa majina naitwa Ibrahim Manonga, natokea tawi la Gwaraganga B. Kwa majina naitwa Shadrack Masinga kutoka tawi la Bariadi.
Karibuni sana. Tunaanza. Swali la kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi wa Mungu na wa Allah aliyepewa sheria za mwisho.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Alizaliwa katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka.
Neno Baka maana yake ni nini?
Sehemu ambayo watu hukusanyika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara la Arabu.
Eleza umbali kati ya mji wa Maka na bahari ya Syria.
Kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdallah bin Abdul Muttalib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani babu kutoka katika upande wa mama alikuwa anaitwa nani?
Wahab.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Madina.
Eh?
Madina.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Akiwa na miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Katika mji wa Abwa ambapo kati ya Maka na Madina.
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwasalimia wazazi wake na kumuonyesha mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufariki mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrat Umm Ayman, mama mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrat Halima Saadia radhiallahu anha.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama, Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.